Hivyo basi, ukatae usikatae, nimeamua kuolewa. Na lazima nitaolewa, utake usitake.
Mama, sawa, lakini mama, unachokifanya sio vizuri. Endapo kweli utaolewa mama, ukamleta huyu mwanaume ndani, hatutamaliza vizuri. Na mimi nina haki kwenye nyumba ya baba yangu. Haki usimama kwa mtu yoyote, sio laana unavyoifikiria kuitamka tamka mama. Unatamka laana, unatamka laana, laana mbele ya baba yangu mama. Kweli mama, hutendi haki. Basi nimekubaliana na laana zako mama. Humthamini hata mtoto wako mdogo, unathamini watoto wa kaka yako. Kweli kweli mama, basi baki na watoto wa kaka yako.
Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote. Umeniita mwana niliyekuwa mtumwa.
Jamila,
Abe dada.
mdogo wangu, siku hizi mama unamuonaje onaje wewe? Yaani mpaka mama amepata uamuzi wa kuolewa. Kiukweli hilo mimi sikubaliani nalo hata mara moja. Wewe unaonaje?
Ila hapana dada, hilo itakuwa sio rahisi.
Angalia wewe mwenyewe huendi shule, hapo bado eti amlete baba mwingine. Kweli na wewe kwa unakubaliana kuwa unaita baba baba wakati baba yetu mwenyewe shafariki?
Ila kweli dada, ila hapana.
Mimi sikubaliani nalo hata mimi pia.
Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote. Umeniita mwana niliyekuwa mtumwa, na umenisimamisha katika wingi wa neema, na umeniketisha mahali pa juu sana. Bwana umenipa nafasi nyingine, umeshindia bila kukoma, nafasi nyingine. Mungu wa neema.
Hivi huyu wana ni nani? Mimi nishakuwa mfanyakazi wake, kwa sababu sasa hivi ni kila siku anaenda kanisani, na hapa akitoka kanisani akifika nyumbani hapo hataki kujihusisha na kazi yoyote ya ndani, lakini anapokuwa anaomba humu ndani mimi najisikia vibaya sana kwenye mwili wangu. Hayo maombi yake sijui yana nguvu gani, lakini lazima jambo langu litimie. Hawezi kuniambia mimi niondoke niache hii nyumba, na nitahakikisha na yeye nitamuua kama nilivyomuua baba yake, na achukui raundi.
Lazima hili jambo litatimia. Wanangu, karibu chakula.
Asante mama. Tufumbe macho tusali. Baba Mtakatifu, katika mahali pa enzi, bariki chakula chetu ukitakase kwa damu yako Yesu Kristo. Amina.
Pana mwanangu, usile hicho chakula, kina sumu.
Vipi dada, mbona huli?
Najisikia vibaya. Ndio inakuja.
Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote. Umeniita mwana niliyekuwa mtumwa, na umenisimamisha katika wingi wa neema, na umeniketisha mahali pa juu sana. Bwana umenipa nafasi nyingine, umeshindia bila kukoma, nafasi nyingine. Mungu wa neema, Mungu wa neema, uwe. Na uliposogea wakasema ndoa si fungu langu, lakini wewe Bwana ukaniwazia mema. Nililalamika, iko wapi funguo? Ukafungua nikatoka, ukani.
Karibu.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Karibu.
Asante mama. Nilisikia ulikuwa unatafuta dada wa kazi.
Ndiyo.
Kuna huyu hapa dada amekuja anaulizia kazi. Ndio nikamwambia twende nikuelekeze, kuna sehemu walikuwa wanatafuta mdada wa kazi.
Ametokea wapi?
Ai mama atakuelekeza sehemu mwenyewe, mimi sijamuuliza.
Sawa.
Haya mama, mimi naenda.
Haya, asante.
Haya.
Binti, karibu sana nyumbani.
Asante dada.
Jisikie huru.
Sawa dada.
Aya mwenzangu, hebu niambie unaitwa nani na unatokea wapi?
Mi naitwa Sara dada, nimetokea Kashai.
Sawa, nimekuelewa, ila mshahara mimi waga natoa 100,000 kwa mwezi. Je, uko tayari?
Niko tayari dada. 100,000. Asante sana dada.
Inuka, usifanye hivyo. Hiyo hela mbona ni ya kawaida tu. Nenda ukakae.
Kichekesho. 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 Nataka kila mtu anieleze ataleta watu wangapi wa kafara?
Mkuu, nitaleta watu wawili, Mama Janeti na Mama Musa.
Umenifurahisha sana, nimefurahi sana. Mwingine?
Mkuu, nitaleta watu wawili. Mkuu, nitaleta watu wawili, nitakufurahisha sana, nitaleta watu ambao ulikuwa unawahitaji.
Mkuu, hata mimi nitakufurahisha.
Mkuu, hata mimi nitakufurahisha sana.
Naamini mmenifurahisha sana. Nahitaji kila mtu aniletee kafara kama mlivyoahidi. Nimefurahi sana. Hivyo basi kila mtu nitamuongezea nguvu. Mnasikia?
Ndio mkuu.
Wewe una nini? Wewe unaumwa? Ha? Una mimba? Wewe kama hivyo mimi nimechoka kuvumilia sasa. Naomba tu uondoke kwangu. Siwezi kukaa na wewe, yaani nimechoka kuvumilia. Naomba uondoke tu kwangu. Watoto wa nyumbani hapa, watoto wangu wananisumbua, na wewe tena mfanyakazi unisumbue. Hayo mambo siyawezi. Ondoka kwangu, nenda kwenu.
Dada, usiseme hivyo dada. Dada, usiseme hivyo dada. Usiseme hivyo dada. Dada, nisamehe dada. Kuwa na huruma dada.
Wewe hebu inuka uende kwenu.
Kumbuka tulipotoka dada.
Mimi sitaki kuvumilia, sitaki.
Dada. Dada, usifanye hivyo.
Wewe hebu niache. Inuka uende kwenu.
Dada.
Inuka wewe, mbona usikii?
Dada, nisamehe dada.
Unijui eti? Kakusanya nguo zako nenda wewe.
Nisamehe dada yangu. Nisamehe dada yangu.
Wewe hebu nenda.
Nisamehe dada yangu.
Nyanyuka uende wewe. Mbona wewe? Nitakupigia mfagio wewe. Hebu nenda kwenu. Nyanyuka.
Dada, kuwa na huruma basi.
Sina huruma na mtu hajui kufanya hata kazi.
Kuwa na huruma hata kidogo.
Natapika tapika tu hata kupika alijui. Nenda. Wewe hebu nenda. Nenda ukachukue nguo zako. Wewe eti unijui?
Kuwa na huruma dada.
Naona unijui wewe. Subiri.
Nisamehe tu dada. Dada, dada kweli.
Naona wewe unijui. Chukua, nenda.
Nisamehe dada.
Machozi umenifuta yote, aibu.